Lakini somo kubwa ambalo nimejifunza hapa kuliko hayo mawili ni kwamba tunaendesha manispaa pasipo kufuata taratibu na sheria za nchi na ambazo tumejiwekea wenyewe. Tunaweza tukawa na nia nzuri ya kupambana na ufisadi, kupambana na mchwa, lakini tukikurupuka hao watu wote wataenda kushinda kesi mahakamani, au tutaitia hasara zaidi manispaa yetu. Ninavyoona mimi, udhaifu namba moja ulianzia kwenye kamati ya fedha. Tukitaka kutoa hukumu leo, Mheshimiwa Mwenyekiti, turudi kwenye kamati ya fedha na utawala iliyokaa tarehe 14 Julai 2016. Turudi pale tuangalie nani alikuwepo kwenye ile kamati kutuwakilisha na kwa nini hakutimiza wajibu wake. Tuanze kuchapana viboko kwenye kamati. Vile viboko vitarudi kwetu sisi waheshimiwa madiwani. Mwanasheria pale amegusia kidogo, lakini hakufafanua sana. Kwa mujibu wa sheria, kuna ripoti ukiwasilisha mahakamani, wanasheria wanasema mahakama ina take judicial notice, yaani hazijadiliwi, zinapokelewa kama zilivyo. Moja kati ya ripoti hizo ni ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hata bunge, hata rais hawezi kuhoji ripoti ile. Lakini hii ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni ripoti ya kisheria. Alafu ripoti hii imeshakwenda kwenye kamati ya bunge ya hesabu za serikali za serikali za mitaa, na imeshawasilishwa bungeni na imeshapokelewa. Leo hatuwezi kuihoji. Kwa hiyo ni swala la utaratibu tu hapa, sio kwamba tunasema yaliyofanyika ni mazuri.